Kufungamana na dhulma ambazo zimekuwa zikitekelezwa na polisi. Kanisa la ACK limeelezea kushangazwa na jinsi Rais William Ruto amelichukulia swala la mauaji ya kikatili. Maaskofu wa kanisa hilo wa eneo la Nyanza wakiongozwa na David Kodia amesema kwamba Wakenya wanajitokeza wazi kupigania haki zao na hawafai kuchukuliwa kama wahalifu kwa kupigwa hadi na bunduki. Wakizungumza katika kanisa la St. Stephen's, kaunti ya Kisumu, maaskofu hao wametoa wito kwa Rais William Ruto kuvunjilia mbali idara ya DCI, wakisema kwamba inatumika kutekeleza maagizo yanayowahangaisha na kuyanyanyasa Wakenya.
Mr. President, sir, come out and use the powers you have been given by the people of Kenya to bring sanity to our security forces. Time has come that a body like the DCI should be phased out. It has become a dreaded unit used by those in power to harass Kenyans.
When Kenyans demand their rights, they become the enemies of the government, and police is used to harass and silence them. We don't deal with dissent by silencing the people. We come out in the open the way our Lord Jesus Christ did, by responding to their needs, frustrations and helplessness with compassion, not with bullets. I know there is excuse from many police officers that they receive orders from their bosses. To this, we simply say, refuse those orders if they are not human enough, if they are not moral enough.